Imeripotiwa kuwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imepokea ofa mbili kutoka Ulaya kwa ajili ya kiungo mshambuliaji wa kikosi hicho raia wa Msumbiji Luis Jose Miquissone Konde Boy mwenye umri wa miaka 26, ambapo bado klabu hiyo inajadili ofa hizo. Hata hivyo, mwandishi wa habari wa michezo kutoka Ghana Nuhu Adams ameripoti kuwa nyota huyo wa mabingwa wa ligi kuu bara amekubali kujiunga na mabingwa wa Afrika Al Ahly ya Misri baada ya kukataa ofa ya kujiunga na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Taarifa kutoka Afrika Kusini zinadai ofa ya Kaizer Chiefs ya shilingi bilioni 1.6 imepigwa chini na mnyama Simba, huku Al Ahly wakiweka mezani kitita cha shilingi bilioni 2 kumnasa nyota huyo aliyejiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba msimu wa huu mwaka akitokea UD Congo ya Msumbiji. Iwapo atamalizana na Al Ahly, dau la Luis Jose Miquissone litavunja rekodi kwa kuingizia mkwanja klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuwa usajili wa ghali zaidi kuwahi kufanyika kutoka ligi kuu bara, ukiachana lile la Emmanuel Okwi kutoka Simba kwenda Etoile du Sahel ya Tunisia lililogharimu dola 300,000 sawa na shilingi milioni 695.7 mwaka 2013. Tetesi hizo zinasema kuwa rais wa Al Ahly amempigia simu Luis Jose Miquissone na kumweleza dhamira ya kumhitaji, huku Kaizer Chiefs ikikata tamaa kumpata Luis Jose Miquissone kutokana na dau kubwa lililowekwa na rais wa Al Ahly, ambapo ameshakwisha kufanya mazungumzo na Luis Jose Miquissone katika kumhitaji katika soka la huko kwao. Al Ahly tayari wamefanya mazungumzo na Miquissone na kufikia makubaliano, lakini Miquissone anavutiwa sana kucheza chini ya Pitso Mosimane ambaye waliwahi kufanya kazi pamoja wakiwa Mamelodi Sundowns. Wakati dili la Miquissone la kujiunga na Al Ahly likiwa limekamilika, tetesi zinasema kuwa Simba imefanya fasta kumvuta striker kutoka klabu hiyo Walter Bwalya, walikuwa wakimuinda kwa muda mrefu. Aidha, kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo na timu ya taifa ya Zambia Clatous Chama ambaye ameripotiwa kuwa ananyemelewa na klabu ya FAR Rabat ya Morocco. Lakini mpaka sasa tunapozungumza ni kwamba dili la Luis Jose Miquissone na timu au na klabu ya Al Ahly imekwisha kukamilika, na mara baada ya kuwepo na mzozano kati ya Kaizer Chiefs pamoja na Al Ahly, lakini rais wa Al Ahly ameweza kupiga dau chini na kuweka rekodi ya kumtaka Luis Jose Miquissone kwa gharama kubwa, ingawa watu wanasema dili hilo likisha kamilika itakuwa ni mara ya pili klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoa wachezaji kwa dau kubwa zaidi, lakini Luis Jose Miquissone atakuwa ni mchezaji wa kwanza kuvunja rekodi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuisahau ile rekodi ya Emmanuel Okwi ambaye alitoka katika klabu hiyo na kwenda kuchezea katika klabu nyingine. Lakini Luis Jose Miquissone baada ya kufanya mazungumzo na kocha au na kiongozi au na rais wa Al Ahly, nahisi makubaliano yalikuwa ni mazuri zaidi. Mara baada ya kufanya hivyo, nahisi baada ya taarifa hii nitakujuza kuhusiana na kile ambacho amekwisha kukizungumza na kukitazamia. Je, anaweza kwenda katika klabu ya Al Ahly mara baada ya kuwepo na mazungumzo na rais wa timu hiyo? Lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakati wanamtoa Luis Jose Miquissone wameshapata mazungumzo na kumtafuta Walter Bwalya kwa ajili ya kuja kukava nafasi au kuchukua nafasi ya Luis Jose Miquissone mara baada ya usajili ambao unatarajiwa kufanyika dhidi yao kwa kumtoa mchezaji huyo ili aweze kuja kuweka nafasi bora zaidi kama ambavyo alikuwa anaiweka Luis Jose Miquissone awapo uwanjani. Lakini kukumbushe, mara baada ya fainali ya kombe la shirikisho, Luis Jose Miquissone aliweza kuingia live na kuzungumza na baadhi ya mashabiki na watu mbalimbali, na baadhi ya hayo mazungumzo kuna miongoni mwa mchezaji ambaye alikwisha kusema au alimuuliza Luis Jose Miquissone, uko tayari kuhama katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuhamia katika klabu ya Al Ahly? Lakini yeye majibu yake alikuwa ni hapana, kwa kuwa bado anahitaji kubaki katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa sasa kinachotazamiwa ni majibu kutoka kwa Luis Jose Miquissone kama atakubali kuhamia katika klabu ya Al Ahly mara baada ya kufanya mazungumzo na rais huyo. Lakini kubwa zaidi ni kuendelea kutufuatilia Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali na kudondosha maoni yako kwa ajili ya kuweza kuwekana sawa katika taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama umekwisha kufanya hivyo niseme shukrani sana. Endelea kuwa nasi Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.